Jambo ambalo tunataka tuikemee, na askofu amesema kwa kirefu. Askofu huyu amezungumzia ukabila. Nyinyi ni Wakristo. Kama huyu askofu wenu angekuwa mkabila, leo amungeona sura ya Kimani Ichungwa. Leo amungeona sura ya huyu mrembo kutoka kule Kajiado. Huyu ni Masai. Mnaona huyu mrembo, wapi makofi ya huyu madam? Leo amungeona sura mzuri kama huyu mama ya Busia. Amungeona Wangwe hapa. Sisi na mimi nashukuru kwa sababu askofu hata alikosoa wenye kola. Mimi nimeshangaa Kimani Ichungwa na gavana wa hapa kwamba kutatokea mtu mwenye kola anasoma maandishi ya kuunga ukabila. Watu ya Lurambi na wauliza nyinyi, ukabila ni kitu unaweza kuhubiri? Unaweza soma kwa Biblia usomee watu, waambie jamii yako Waluya, wewe ukitaka kukaa, kaa na Mluya. Mimi nilimwambia viongozi wa Magharibi, na mimi nitauliza Ichungwa na nitauliza gavana wenu, baada ya uongozi ya William Ruto, tungependa na tunaomba Mungu uongozi ije Magharibi. Na mimi nawaambia nyinyi jamii ya Mlembe, wacheni kuangalia uongozi na macho moja. Anzeni kutuzungumzia sisi wa Kalenjin, wa Kikuyu, ndio Kenya itembee barabara moja. Msikae tu mkiongoja ati William Ruto aombe nyinyi kura. Anzeni na nyinyi kuomba yeye, ili akimaliza iteremka hapa, na tutawasaidia. Yenu hii haihitaji kusukumwa na stima, hii ni ya gravity. Ni sawa si sawa? Msiwe wenye baridi, msiwe wenye baridi. Mimi nashukuru huyu Mungu alifanya vyema. Leo tuko na rais wa Kenya kwa jina ya William Ruto. Tunataka jina ya mtu magharibi awe rais. Umoja wenu ni wa maana sana katika jamii, lakini haishindi umoja ya Wakenya vile askofu amesema. Don't preach too much about unity of Mlembe. Preach much about Kenya, so that Ichungwa akikuja kuchakua rais kutoka magharibi, hawe ni rais wa Kenya. Yule mkabila ambaye tunauliza, ambaye aliondokea na Hamala na wengine walimtoa bunge, walimtoa kwa sababu ya sifa zake na tabia mbaya kwa Wakenya. Imagine unaambia Mluya hapa hauna share, alafu unapata mtoto wenu mdogo ajui hata sijui kutafsiri share ni nini. Wewe unaweza tembeaje na mtu amesaliti the whole community? Inawezekana mtu aseme share leo, kesha aseme uniunge mkono. Mimi nataka tukemee tukiwa Wakenya, si kwa sababu sisi tungetaka, hata tukitaka jambo la ukabila ni jambo ambayo italeta kutatanisha amani. Amani ni kitu ya maana. Tumekuja leo hapa kwa sababu there is enough peace. Hawa wangwana wazungu unaona wanatuangalia, lakini si ati wanapenda kama kuna fujo. Yeah? Kenya ikiwa na amani mambo itaenda sawa. So mimi sitaki, nataka kutembea na Wakenya ama mnataka kuretreat kwa ukabila? Mnataka kutembea na Wakenya? Na mimi nashukuru governor wenu anaongoza mbele kupinga mambo ya ukabila. Hata kabla kina Wangwe na kina Lurambi kufukuza huyu mkabila, the first governor kukashifu yule alifukuzwa alikuwa huyu Fernandes Barasa. Jambo ambalo tunataka tuikemee, na askofu amesema kwa kirefu. Askofu huyu amezungumzia ukabila. Nyinyi ni Wakristo. Kama huyu askofu wenu angekuwa mkabila, leo amungeona sura ya Kimani Ichungwa. Leo amungeona sura ya huyu mrembo kutoka kule Kajiado. Huyu ni Masai. Mnaona huyu mrembo, wapi makofi ya huyu madam?
Leo amungeona sura mzuri kama huyu mama ya Busia, amungeona Wangwe hapa. Sisi na mimi nashukuru kwa sababu askofu hata alikosoa wenye kola. Mimi nimeshangaa Kimani Ichung'wa na gavana wa hapa kwamba kutatokea mtu mwenye kola anasoma maandishi ya kuunga ukabila. Watu ya Lurambi na wauliza nyinyi, ukabila ni kitu unaweza kuhubiri? Unaweza soma kwa Biblia usomee watu, waambie jamii yako Waluya, wewe ukitaka kukaa, kaa na Mluya. Mimi nilimwambia viongozi wa Magharibi, na mimi nitauliza Ichung'wa na nitauliza gavana wenu, baada ya uongozi ya William Ruto, tungependa na tunaomba Mungu uongozi ije Magharibi. Na mimi nawaambia nyinyi jamii ya Mlembe, wacheni kuangalia uongozi na macho moja. Anzeni kutuzungumzia sisi wa Kalenjin, wa Kikuyu, ndio Kenya itembee barabara moja. Msikae tu mkiongoja ati William Ruto aombe nyinyi kura. Anzeni na nyinyi kuomba yeye, ili akimaliza iteremka hapa, na tutawasaidia. Yenu hii haihitaji kusukumwa na stima, hii ni ya gravity. Ni sawa si sawa? Msiwe wenye baridi, msiwe wenye baridi. Mimi nashukuru huyu Mungu alifanya vyema. Leo tuko na rais wa Kenya kwa jina ya William Ruto. Tunataka jina ya mtu magharibi awe rais. Umoja wenu ni wa maana sana katika jamii, lakini haishindi umoja ya Wakenya vile askofu amesema. Don't preach too much about unity of Mlembe. Preach much about Kenya. So that Ichung'wa akikuja kuchakua rais kutoka magharibi, hawe ni rais wa Kenya. Yule mkabila ambaye tunauliza, ambaye aliondokea na Khamala na wengine walimtoa bunge, walimtoa kwa sababu ya sifa zake na tabia mbaya kwa Wakenya. Imagine unaambia Mluya hapa hauna share, alafu unapata mtoto wenu mdogo ajui hata sijui kutafsiri share ni nini. Wewe unaweza tembeaje na mtu amesaliti the whole community? Inawezekana mtu aseme share leo, kesha aseme uniunge mkono. Mimi nataka tukemee tukiwa Wakenya, si kwa sababu sisi tungetaka, hata tukitaka jambo la ukabila ni jambo ambayo italeta kutatanisha amani. Amani ni kitu ya maana. Tumekuja leo hapa kwa sababu there is enough peace. Hawa wangwana wazungu unaona wanatuangalia, lakini si ati wanapenda kama kuna fujo. Ya Kenya ikiwa na amani mambo itaenda sawa. So mimi sitaki, nataka kutembea na Wakenya ama mnataka kuretreat kwa ukabila? Mnataka kutembea na Wakenya? Na mimi nashukuru governor wenu anaongoza mbele kupinga mambo ya ukabila. Hata kabla akina Wangwe na akina Lurambi kufukuza huyu mkabila, the first governor kukashifu yule alifukuzwa alikuwa huyu Fernandes Barasa.
Jamii yetu sio jamii ya kuharibu mali, aidha iwe ni mali ya kibinafsi ama ya umma. Yale mambo mnaona ni uchochezi wa mtu mmoja tu, tunakuomba umuombee na ufungue kanisa pale. Unajua mwingine anajifanya ati hapo niko na mtu wa kanisa karibu yangu, lakini si wewe tunaona madam ako hapa, umetuambia anachunga kanisa, mwingine anatuambia hata bibi yangu ni pasta, lakini ukimuuliza bibi yako ni pasta gani, hajui. Hata pasta mwenyewe akiulizwa kanisa yako hana kanisa. Sasa wewe bishop, nakuomba panua hii kanisa ili hiyo injili unatuhubiria hapa ifikie Wakenya kona zote. Bishop aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Hata hapa Lurambi mambo ya siasa, najua leo sio siku ya siasa, tuko kanisani, lakini sababu bishop ni bishop na pia ni mbunge, mimi niwaambie, mimi ndiye kiongozi wake kwa bunge la kitaifa. We depend on Bishop Titus Khamala a lot in the National Assembly.
Because Bishop is a voice of reason. When we don't agree on many things, we depend on Bishop to bring us together. Mambo ikiwa ngumu kwa bunge, we call on Bishop, we tell him, Bishop, you are a bishop, I have this perspective, my brother here has this perspective. Try and arbitrate and reconcile us, and you do a good job in the National Assembly. Your service is not just for the people of Lurambi, you are serving Kenya, and by serving the people, you are also serving the God and our God who anointed you to serve his people. Kwa hayo mengi, the voices of incitement, the voices of ethnicity, the voices of negative politics, and we get divided as a nation, even a nation, if I may paraphrase Abraham Lincoln, even for a nation that is divided against itself, we can never stand, we can never prosper as a nation if we are divided against ourselves. Therefore, Bishop, when I join your words and those of your son, I see the Spirit of God in your house and in this church that is asking us as Kenyans and as a church to always remain united and not to listen or to defy, as you put it, the negative voices around us. And Bishop, ni kweli hii nchi yetu leo tuko na sauti mingi, negative voices. The negative voices unatuambia iko sauti za ukabila, iko sauti za chuki, iko sauti za uchochezi wa siasa, pia kuna sauti hata za uchochezi wa migawanyiko ya kidini, tugawanyike Wakristo, Waislamu na wale wengine. Kunazo sauti ambazo zinatuambia tuwe na migawanyiko ya vizazi, tunaambiwa hawa ni vijana, hawa ni wazee. And I want to ask that we all remain united as a country if we are to prosper. Let us also take this opportunity, and I want to take this opportunity, Bishop, because the negative voices that you are speaking about are not just in the secular world. We have seen it even amongst church leaders, voices of negativity, voices of hatred, voices of incitement, voices of ethnicity that are dividing Kenyans, either along the ethnic lines. There are those who want to divide our nation along intergenerational divisions, and also those who want to incite hatred against one community, against the other, against our leaders and against our nation. Let us bring up young generations or our young generations of our country in a way that we are united as a people, in a way that we unite them across all generations, whether it's from the youngest generation to the elderly in our society. Let us seek to unite everybody. And let us not allow political leaders, Bishop, as you have said, to come and divide us on generations, on ethnicity, or even to drive hatred amongst us. Hatred, be it for against our leaders, hatred or incitement against our own nation, because as has been said, if we stand divided, we cannot prosper as a nation. I want to believe, Bishop, as you have ably told us, if we remain united, we defy the negative voices around us, we shall prosper. Dola yetu ilikuwa juu sana. Our shilling against the dollar was trading at almost 170 shillings, up to 167. Maize and food prices were very high. A package of 2 kg maize flour was going for about 260, 250 shillings. Today, the same packet is at 120, 130. The dollar today from 167 is at 128, 129, thereabout. Fuel prices were very high, and there was a lot of negativity that time. And when the president told the people of Kenya, let us not subsidize consumption. Let us not subsidize the price of unga. Let us invest in subsidizing fertilizer for our farmers so that they produce more and we'll be able to bring our food prices down.
The president defied the negative voices that were telling him that that will not work. Today, we have all witnessed and we can testify that indeed food prices continue to come down. Our dollar to the Kenya shilling exchange rate has stabilized and become stronger. Our shilling is becoming stronger, and our economy has become more resilient, even as other world economies were going down. Many of our African neighbors defaulted on their debt. Kenya has not defaulted because we defied the negative voices that were around us and focused on that which God had purpose that we focus on as a country. Therefore, Bishop, in conclusion, as you engage with other church leaders from other churches, please implore on them to continue speaking to Kenyans in a way that unites all Kenyans. Because we have seen some church leaders get tempted to be popular by speaking those negative voices, uttering negativity, uttering the negative voices of divisions, seeking to divide our nation along generations, dividing our nation on the basis of our ethnicities and where we come from. We want to plead with our churches and our church leaders, please join us in speaking unity and uniting the people of Kenya. Sababu tukichochea watu kwa misingi ya vizazi, tuchochee watu kwa misingi ya mahali tunatoka, tuchochee watoto wetu waharibu nchi yetu na mali yetu, hatutasaidia nchi yetu. Bishop, you have put it very well, that even as we seek to express ourselves in whichever way we want to express, we must never burn our country. If you will go to Kakamega town and loot a supermarket there, whether it is Naivas, whether it is Carrefour, whether it is any of the other local supermarkets, the moment you destroy a business in Kakamega town, you are chasing away investors from Kakamega, you are chasing away job creators. People who are coming to invest here are creating jobs for our sons and daughters in Kakamega. And therefore, if we destroy, we are destroying our own country. And it is sad that we have even seen, Bishop, as I have said, some of our church leaders get excited and fall into the temptation of listening to those negative voices. And therefore, I want to plead with all of us Kenyans, please let us not burn our country. Let us not encourage our young generations to destroy our country on the basis or on the form of seeking to protest or even to express yourself. You can express yourself without destroying your neighbor's buildings, without destroying your supermarkets, without destroying our economy, because even after you express yourself tomorrow, you will need a job. Those investors that you are chasing away from our towns are the ones who are creating those jobs for us. Even our friends here, the missionaries who are here, if they knew this country was not safe, they would not even come and invest in our churches. But even these missionaries come to fellowship and work with us because they know Kenya has been and must continue to be a beacon of peace and hope in a region where there is turmoil around us. We must ensure that Kenya continues to be that beacon of peace in Africa and in this region, so that we continue to attract investors, continue to attract more visitors into our region and to our country, and grow our economy for the benefit of not just our generation, but those generations that are behind us. Even as we encourage the generations that are behind us to seek peace, express yourselves in a manner that you can be heard without necessarily destroying or burning our country.
Hawa wageni wangu wamemaliza ugeni yao, tumekuwa nao one week, wamemaliza leo, jioni hii wako kwa KQ, KLM, wanarudi Marekani. Wamepanga vitu na wana hamu ya kuondoka kwa sababu hisia zao zinawaambia warudi nyumbani kwao. Mchezo ambao tunafanya hapa, tunafanya mchezo ni kwa sababu hatujawahi ishi Somalia. We have never known what to be in a refugee tent and a camp.
We have no other country. This is the only country we have. Tusikubali hiyo mchezo. Hata wale wanaandamana, wanaandamana because they have a ground ya kuandamania. They have a ground ya kuandamania. Don't burn your country. Don't burn your country. Don't burn your country. Don't burn your country. Na mimi nazungumza kama bishop, kanisa yangu ni hii, boma langu ni hili, nitakuambia the truth kwa sababu I'm in my ground. Kenya ndio nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Mambo ya kusumbua watu Kakamega town na kuleta watu, alafu wanapoanza maandamano wanaingia kwa soko, wanaharibia wamama. Hapana, hii haitawezekana. Hii haitawezekana katika mji wetu. Na sisi tuko watu enough. Imagine waandamanaji wakikuja town na sisi wote hapa twende tukutane nao, si tutawarudisha mahali wametoka? Hiyo tukatae Jumapili ya leo mbele ya viongozi wetu, mbele wa baba yetu ya kaunti, tuseme tumesema Kakamega yetu hatutaki kitu inaitwa maandamano ya kuharibu vitu za watu. Unaweza andamana, unaweza hata kuja na mabango kwa geti yangu na utoe sauti yako, hiyo ni haki, lakini hauna haki ya kuanza kubomoa vitu ambazo zilijengwa mahali hapa. Na hiyo ni roho chafu, huyo ni pepo, hiyo ni shetani ambaye lazima tuikamate kama Wakristo. Na kama kuna askofu yeyote, mchungaji yeyote ambaye anaweza ona kwamba hayo ni mambo mazuri ya kuyaunga mkono, huyu amepagawa, hajaitwa na Mungu. Hata akivaa mavazi mazuri kama hii yetu, ni mbwa mwitu katika mavazi ya kondoo.
Bishop, umesema yale ambayo Mwenyezi Mungu amekukuzia na ukasahau urafiki ambao pia tuko nao, similarity between mimi na wewe. Wewe ukiwa umeshika Biblia na mimi ni mkulima, apart from kuwa mwanasiasa. Mimi napanda miwa kule Navakholo. Mwenyezi Mungu ametupa mashamba kidogo, bado iko mingi, tunapanda miwa. Jambo mzuri ambalo Rais wa Jamhuri ametufanyia ambalo ni muhimu tumwambie kwamba tunashukuru ni kwamba amepunguza bei ya mbolea kutoka 7,000 imekuja 2,500. Hiyo jambo imesaidia sisi kama wakulima wa miwa. Kwa sasa tunaweza kumwaga mbolea kwa miwa yetu, na ukikuja Navakholo miwa iko kwa wingi, tunapanda miwa. Na that's why Bishop nimesema umesahau, kwa sababu watu wangu wakiwa na pesa kwa mfuko hata sadaka inaongezeka. Tunatoa sadaka kidogo kwa sababu Mheshimiwa Ruto ametupunguzia bei ya mbolea. Jambo la pili, Mheshimiwa Ruto ameteremka hapa Mumias na akatoa ile madeni ilikuwa bilioni 117 akafutilia mbali. Now our factories zimesimama imara. Tuambie Mheshimiwa Ruto asante kwa kusafisha balance sheet ya mambo ya miwa. Tumwambie asante kupunguza bei ya mbolea. Sisi kama wakulima wa miwa tunajivunia, tunaenda mbele. Na tunamwambia ule mswada wa bunge wote walipitisha, Bishop Khamala akiwamo, mimi nikiwa, tukiongozwa na leader of majority. Sasa tumesafisha mambo ya ukulima wa miwa. Tuendelee kupanda miwa, tusukume gurudumu, hakuna importation ya sukari, tujonge tuende mbele. Mwisho.
Nani anatamani Somali? Wale watu wanatamani Somali ni wale ambao mliona wanaleta maandamano. Sababu Somali hakuna police station. Somali haina serikali, na umeona hawa watu wametarget kuchoma police station. Wakikuja wachome police station Kakamega hapa. Wewe ukiwa na ng'ombe zako kwa boma, mtu aibe, utashtaki wapi? Huyo ni mtu anatamani uongozi wote. Tafadhali kiongozi ambaye anaweka chuki, anagawanya watu, anakuja kusema tuandamane, anachoma ofisi ya DC, hapo ndio birth certificate ya mtoto wake inatoka. Anaenda anachoma court. Hata kwa Biblia, Biblia inasema lazima tutakuwa na court, si ndio? Court sio rais ameweka. Ruto amepata court kama iko Kenya hii. Lakini sasa wewe uende uchome hiyo.
Mlanya, mimi nimechaguliwa mbunge na Mbale kama koti iko. Wewe unaenda kuchoma. Kesho yake tukiwa na shida tutapeleka shida zetu wapi? Sababu Bishop umehubiri na ukapiga msumari ndipo. Sababu tusikize neno la Mungu. Usisikize mambo ya watu wafitini ambao wanataka kutugawanya, waharibu nchi. Kenya ikiharibika, hii Kenya Bishop amesema ni boma yetu. Wewe utajipata kwa refugee camp. Huyo mwenye alikudanganya atapanda ndege, utasikia anaishi Kampala ama anaishi South Africa. Lakini wewe huna hata pesa ya kupanda gari kukimbilia Mumias hapa. Ama nadanganya watu yangu? Tafadhali tusikize neno la Mungu, tuache fitina, tuhakikishe tumependana, na president amejaribu kuweka laini nchi yetu iko sawa.
Tunataka kujenga Kenya ya kila mmoja wetu ambaye anaishi Kenya. Bishop, nikushukuru kwa sababu ya neno hilo lizuri sana la leo, ya kwamba tuache kusikiza sauti, tusikize sauti ya Mungu na tusikize sauti ya Mungu ili tuweze kwenda mbele. Katika nchi yetu ya Kenya kumekuwa na sauti mingi, kumekuwa na sauti za mgawanyiko, kumekuwa na sauti za ukabila. Lakini leo tunashukuru Mungu, maana katika haya madhabahu tumehubiriwa tuache kusikiza sauti zingine, tupase sauti zetu, tuongee yale Mungu ambaye anataka tufanye katika hii nchi ya Kenya. Na mimi nimshukuru sana William Samoei Ruto, maana kuanzia aingie kwa hii kiti kumekuwa na sauti mingi za distraction, kumekuwa na sauti mingi za disruption, but he has kept the focus and listened to the voice of God saying, let us unite Kenya, let us build a strong economy for Kenya, and let us bring all the people of Kenya together irregardless of the voices that are saying it is not possible. And we want to thank God today that we stand tall as the Republic of Kenya, having been shaken but standing firm, having been shaken but standing firm to do what God had called us to do. Nishukuru pia viongozi kama Kimani Ichung'wa, amekuwa na sauti mingi pale mlimani, lakini akasimama akasema, mimi nitasikiza sauti ya Mungu, sauti ya kuunganisha Wakenya. Even if he will be a minority of one, he will stand with the truth to bring the people of the Republic of Kenya together. Na mimi leo nataka kusema, sisi tunataka kuungana na wewe Bishop, tuungane na watu wa Lurambi, tuungane na Wakenya wote wenzetu, tuseme hatutasikiza sauti zingine, tutasikiza sauti za kuunganika kama Wakenya, tutasikiza sauti za umoja, tusikize sauti za kutuleta pamoja kama wananchi wa Kenya.
Tulivyoanza kusema wengine walikuwa wanatutusi, lakini kumbe Mungu halali. Leo hii SHA inafanya, tumeona ushuhuda wote. Hata hapa Lurambi nimesikia watu wakisema SHA inafanya. Wakati tulikuwa tunasema kwamba affordable housing zinajengwa, wengi walikuwa wanapinga. Saa hizi affordable housing inafanya. Bwana Yesu asifiwe. Langu la mwisho niseme tu maneno haya. Bishop, unakumbuka uliniambia maneno haya tukiwa Naivasha. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 6:1, eti ile siku mfalme Uzia alikufa, Isaya alimuona Bwana. Tena alimuona Bwana akiwa ameketi kwa kiti cha enzi. Mimi nina ushuhuda. Ile siku wale watu ambao wanatugawanya kwa ukabila walitoka, manyumba yalianza kujengwa, SHA ilianza kufanya mambo, mambo yanaanza kutengenezeka, yanakuwa vizuri. Hata Bishop wewe umesema leo barabara yako ile ambayo C41 inawekwa lami. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu hata kule kwangu mambo yanaendelea kunyooka, Mungu anaendelea kutenda maajabu.